Ushindi heshima. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wachezaji wote na benchi la ufundi pamoja na viongozi ambao walibeba bendera ya taifa siku ya tarehe 19 mwezi huu na kwenda kushiriki mashindano ya kuogelea kule nchini Burundi, mashindano ya kanda ya tatu ya Afrika. Timu hiyo wakati tunaiaga siku ya tarehe 19 mwezi huu, ilikuwa ni timu moja ambayo imegawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza ni la vijana wadogo juniors, na kundi la pili ni wale watu wazima masters. Sasa cha ajabu na cha kupendeza ni kwamba wote wameshika nafasi ya pili. Na ukitaka kuona maajabu ya mashindano wa jinsi watu walivyokuwa wamejiandaa, masters wamekwenda watu 7 tu kupambana na wengine ambao walikuwa wengi kweli kweli, lakini wamezigana hizo medali, wamezichukua. Ukizijumlisha unapata namba 2. Hongereni sana masters. Wakati ninawaaga kwa niaba ya serikali, niliwauliza swali hawa ndugu zangu, nikawaambia Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, mnamuahidi nini? Wakasema tunamuahidi ushindi. Nikasema kwa kuwa serikali imewasaidia mpaka imefikia hatua ya kuweza kwenda kushindana, tunaomba zawadi ambayo mmemwahidi Rais mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan mje nayo kwa vitendo, na leo hii wamefanya, tuwapigie makofi. Kwa kuwa zawadi walimwahidi mama yetu mpendwa na leo wameweza kuitekeleza, wameileta. Maana yake Watanzania kwa niaba ya rais wetu tumepokea zawadi kwa mikono miwili. Hongereni sana.
Nashukuru wachezaji wa kuogelea, wamefanya kazi kubwa, sio rahisi. Nilikuwa kwenye ndege, nilikuwa na baadhi ya wachezaji wamefungua madaftari wanasoma. Kwa hiyo sio rahisi, wengi walikuwa wanaogelea wakati wanafikiria shule pia. Kwa hiyo tunawapongeza sana wachezaji kwa kazi kubwa walioifanya, hongereni sana. Tunawashukuru sana wazazi, wameweza kuwasupport waogeleaji. Sio kazi rahisi, hata sisi ni wazazi tunajua changamoto zilizoko, lakini tunawashukuru sana. Tunaomba muendelee, hawa vijana wanafanya kazi nzuri, muendelee kuwasupport na sisi tutaendelea kupambana kuhakikisha wanashindana kwenye mashindano yote yanayoandaliwa Afrika na dunia. Nipenda kuwashukuru timu ya Masters, wamefanya kazi kubwa. Tuliwapa malengo ya muda mfupi, lakini wamefanikisha kwenda na waogeleaji 7 na kushika nafasi ya pili ni jambo kubwa sana. Tunawashukuru sana.
Na tumefanya vizuri kusema kweli. Mimi kama captain nimefurahi sana na nimefurahi kuwa captain ya hii team kwa sababu yani miaka zote niliyokuwa captain hii team imenifurahisha sana. Na tumeingia na point nyingi, sema tu bahati mbaya na wa Uganda walituzidi kwa idadi, kwa hiyo walikusanya point zaidi. Lakini waogeleaji kila mtu alipambana mpaka pumzi ya mwisho kabisa. Na mimi pia safari hii sikufanya events nyingi, lakini kwa sababu nilikuwa naumwa kidogo, lakini na mimi nimerudi, muona nimerudi na medali na tumerudi na ushindi wa pili. Kwa hiyo nawapongeza sana wachezaji wenzangu, nawapongeza sana captain mwenzangu na wazazi kwa kusupport, na serikali tunashukuru sana sana kwa support, na tunaamini safari zinazokuja baadaye tutaenda kutafuta ushindi kwenye hii kanda ya tatu.